Usipotumia nguvu zako zote kufanya kazi katika ujana, unaandaa mateso ya kutumika kama punda katika uzee wako. Tumia bidii ulio nayo na nguvu ulizo nazo katika ujana. Uzee utakapokuja utarelax, utakaa salama. Usipofundisha watoto wako sahi katika ujana, utatumia muda mrefu kutatua matatizo yao katika uzee wao. Usipotumia muda vizuri, muda wenyewe utakutumia vizuri. Maana ukiwa bado msichana, una mwili unakaa, kila mwanaume anakuja anasema, sitaki, usinizoee, sitaki wanaume. Subiri muda ufike, utakapoona haya makiki yanashuka hivi na midomo inakuwa kama parachichi imekatana na mbegu, ndio utaelewa kwamba kumekucha. Usije ukafute shuka na imekuwa asubuhi. Tumia muda wako vizuri. Muda ni kitu cha maana sana. Mimi napenda watu ambao wanajua kutumia muda wao vizuri. Saa hii unapata muda wa kusali, wa kufunga na kuomba, sababu ungali kijana, ungali na nguvu zote. Itakapokuwa umekuwa mzee, hayo maombi uliomba ukiwa kijana yanarudi kufanya kazi kwa miaka yako ya uzee, hauna nguvu tena. Unajua kama mtu angali kijana, miaka 18 anaombaga yeye, mimi nitaolewa na waziri, baba nipe waziri wa serikali ama mbunge katika jina la Yesu. Mimi nitaolewa na mbunge, mimi ni mtu wa mbunge, mimi mke wa rais ama mke wa waziri mkuu. Akifikia miaka 20 anabadilisha. Baba nipe hata mtumishi wako, naomba Bwana nisaidie, nipe hata mtumishi wako mwenye upako. Hajapata, inaingia miaka 30, anasema Bwana, mapenzi yako yafanyike sasa, kuchukua yeyote mlete kwa njia yangu katika jina la Yesu. Anaona haijafika, anafika miaka 35, anasema Bwana, kumekucha, kumeharibika. Anasema nakamata mwanaume yote, nakamata hata kama ni mwalimu wa shule ya msingi, nakamata. Muda umeisha. Tumia muda vizuri. Ukitumia muda vibaya, muda utakutumia vibaya. Bado saa hii unaweza vaa viatu vya juu na mirundi na kubali. Unasikia? Ukivaa viatu vya juu na mirundi na kubali, kamzigo kanarudi nyuma na tembea huko sawa. Subutu miaka 50 mwanangu. Subutu vae hivyo viatu miaka 50. Sasa hey, imekataa, muda umeisha. Ndio Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Muiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya aache njia yake mbaya, amrudie Bwana Mungu na atamsamehe kabisa. Tumia muda wako vizuri.